Martha akamkaribisha nyumbani mwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Mungu abariki andiko.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova wewe ni Bwana. Baba, hakika Jehova nimesimama katika hii madhabahu. Baba, ninakuomba Yesu ukanitumikie Bwana kama barua Yesu. Baba, unifinyange jinsi unavyopenda. Wacha ninene kulingana na mapenzi yako. Wacha unipe hekima na maarifa, maana wewe ni Jehova. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Bwana asifiwe. Hakika hili neno limekuwa neno njema. Tunaona ya kwamba kulikuweko na kijiji kimoja ambacho kulikuwa na mwanamke aliyeitwa Martha. Bwana asifiwe. Tena kukawa na mwingine aliyekuwa dadake akaitwa Mariamu. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba Yesu alikuwa na wafuasi wake wakitembea wakieneza Injili. Bwana asifiwe. Jinsi imekuwa Mother's Week, tumekuwa tukisambaza Injili ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Yesu alitembea katika kijiji akapatana na huyu mama Martha. Huyu mama Martha alikuwa mkaribishaji. Bwana asifiwe. Alimpokea Yesu Kristo na wafuasi wake, akawakaribisha kwa nyumba yake. Bwana asifiwe. Lakini alijua Yesu kwa sura tu. Bwana asifiwe. Jinsi alivyojua Mariamu kama dada yake, nina imani ya kwamba hivyo ndio alimchukua Yesu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndio alikuwa mkarimu, lakini hakujua ni mgeni aina gani aliyekuwa anamkaribisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ya leo mimi nimekuja kwa ajili ya Martha. Sijakuja kwa sababu ya Mariamu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mariamu ameshavikwa taji. Bwana asifiwe. Lakini mimi siku ya leo nimekuja tu hapa kutafuta Martha. Mimi nikiwa mmoja, wewe ukiwa mwingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakika huyu mama Martha alifanya jambo lililo njema, akawakaribisha wageni. Bwana asifiwe. Lakini jamani, jamani, vile niliingia hivi, alafu mchungaji asiniambie ngoja mgeni. Nyinyi mnafanya tu vitu mkienda, mkifanya hata mniongeleshi, mmeniacha. Hiyo ni Ukristo? Huyo ndio Martha. Martha alichukua hatua nzuri mara ya kwanza, lakini wageni walipofika kwa nyumba yake, mimi nilimuona alirudi kuwa mama mpumbavu. Bwana asifiwe. Nilimuona akiwa mama mwenye hakuwa na hekima. Maana mgeni akiingia hata hujui kama ni mwizi. Bwana asifiwe. Hujui ni CID. Bwana asifiwe. Wewe unamuingiza tu kwa nyumba na unaenda bedroom. Bwana asifiwe. Unaenda kujishughulisha na mambo yako. Bwana asifiwe. Huyo mama alipotoka alikosa mwelekeo. Bwana asifiwe. Yeye akaenda kusumbuka na kuhangaika. Neno linasema ana mambo mengi, mambo mengi ambayo Yesu alimkumbusha lazima atoke ndani. Bwana asifiwe. Yeye alienda kung'ang'ana na masufuria. Yesu aone jinsi yeye ni tajiri. Bwana asifiwe. Yesu aone jinsi yeye ako na masufuria na mahotpot zilizo nzuri. Bwana asifiwe. Lakini Yesu hakukuwa na haja na haya yote. Bwana asifiwe. Pia yeye mwenyewe akakuja mbele ya Yesu akaleta kiherehere. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Wenye hawana waume ni wabaya. Bwana asifiwe. Lakini ninanena kwa wale wamama ambao wako na waume. Bwana asifiwe. Kwa sababu nikitoka pale tena Mungu anaweza nielekeza mahali pengine. Bwana asifiwe. Huyu mama hakukuwa na hekima. Alikaa kama mama ambaye alipata ndoa na akakosa kujua kile kitu ambacho alienda kwa ndoa. Bwana asifiwe. Yeye akasumbuka. Yeye alikuwa mama ambaye angekuwa na ndoa, mume wake akiingia ataangalia anakaa aje. Bwana asifiwe. Yeye ni mama ambaye alikuwa mama angekuwa na mume anamwambia hebu enda kujikoni uchukue ugali baridi ukale. Bwana asifiwe. Hajui amebeba nini. Alikuwa mama, menendo yake ilikuwa ya mama ambaye hata mume wake akiingia na carrier bag nyama italala ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na huyo mama ndio ambaye nimekuja kutafuta siku ya leo. Bwana asifiwe. Yule mama ambaye ununa tu, hawezi muombea mume wake, hawezi karibisha mume wake. Yeye amefundisha tu watoto wake, alipowazaa anawaambia unajua Mungu yuko. Bwana asifiwe. Hawaelekezi watoto wake kwa njia ambayo inapasa Mkristo. Bwana asifiwe. Huyo mama ni yule ambaye mchungaji akiingia anaambia mtoto, mtoke hapa, endeni mfue. Mimi huyu mchungaji amekuja kuona mimi. Bwana asifiwe. Maana bado alikuwa kimwili. Bwana asifiwe. Hakuwa amechakua kilicho bora ndani yake. Bwana asifiwe. Hakika akajihangaisha, akajihangaisha, akaona jinsi ninavyojihangaisha huku peke yangu haitoshi. Ha? Yaani unafanya maneno ya dhambi kisiri kisiri, mpaka unafika mahali unaona jirani ajui, unatakana jirani ajue. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yote ni ukatili. Bwana asifiwe. Huyo Martha aliona haitoshi, akasema lazima nirudi mahali pale, nirudi hapo nijue huyu Mariamu anafanya nini na Yesu. Bwana asifiwe. Mama ambaye hana msimamo, mama ambaye sio shujaa. Angekuwa kwa ndoa ni mama ambaye si mshujaa. Bwana asifiwe. Ni mama ambaye akiona dada yake akiwa kwa nyumba yake anafadhaika, hata kazini atakosa kuenda kwa sababu anataka kujua dada yake ataongea nini na mume wake. Bwana asifiwe. Maana hajakombolewa. Bwana asifiwe. Maana aliokoka lakini hakombolewi kila siku. Bwana asifiwe. Hajapata ukombozi.
Hallelujah.
Tunapomuona akakuja kwa Yesu akaanza kusema jinsi dada yake amemwachia kazi nyingi. Bwana asifiwe. Jamani, hata kama wewe ni kichaa, unakuja tu pa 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 vile mimi huona mchungaji kwa umbali, lakini nilikuja nianza kumwambia Nehema, unajua, Nehema, unajua, unajua hata mchungaji, unajua hata mama Sembo. Ole wako Martha. Bwana asifiwe. Huyo Martha siku ya leo tunaomba Mungu amfinyange jinsi anavyopenda siku ya leo, tukajua wajibu wetu kama wamama waliokoka. Bwana asifiwe. Akaja akatoa kiherehere yake yote. Mimi nitazidi kuongea kwa wamama walio kwa ndoa, kwa sababu mimi Mungu tena alinijalia. Bwana asifiwe. Lazima nimtengeneze jinsi hata mimi Roho wa Mungu alinitengeneza. Bwana asifiwe. Kwa sababu nimesikia hata harusi iko. Bwana asifiwe. Huyu Martha alirudi akaenda kuangalia, anataka ajue huyu dada yake Mariamu anafanya nini.
Hallelujah.
Naye hakujua Yesu amejawa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Hakujua Yesu ameshatambua mawazo yake. Hakujua Yesu amejua lengo ambalo anakuja nalo. Bwana asifiwe.
Amen.
Akakimbia akasema pa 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 pa. Jinsi mama mpumbavu anaanza kuambia wengine, mume wangu yako hivi, mume wangu checheche. Si mnajua? Hayo mambo ni ya kusema pele pele pele. Na kuna mama ambaye ako karibu anaambia Mungu, niko hapa natamani mume. Baba ninaomba unipe mume. Na wewe unaenda kumwambia no, no. Unajua mume wangu akiingia mimi carrier bag Anafika mahali anasema ya huko. Anasema ya huko na bado ako pale. Hatoki. Na amepapa yote. Lakini bado anahitaji huyu karani. Bwana asifiwe. Anamhitaji bado, lakini yeye ni kuchimbua. Ni kuchimbua na kubadilisha. Ole wako. Martha, ole wako. Wewe ndio Martha ambaye nimekuja kutafuta. Kwa sababu huyo mama alikuwa mama aliyokosa hekima, ambaye hakujua mahali pa kuelekeza haja zake. Bwana asifiwe. Lakini Yesu alipojua huyu mama ako na udhaifu ndani yake, aliona ni vyema amuondoe mahali pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi naona Miriamu, unajua ukiona mwenye nyumba amekukaribisha na yeye ndio wa kukimbia kwa mgeni, kwanza kumwambia pepepe, jua yenye ametendea huyo mgeni anaishi naye ni mengi. Bwana asifiwe. Yeye wasiwasi yake ilikuwa Mariamu ataelezea Yesu yale amepitia. Kwa sababu mimi nikiona Mariamu akinyenyekea tu miguuni mwa Yesu, akipiga magoti, haongei, alijua ako na uchungu ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe. Alijua akiyanena dada yake watakosana naye. Bwana asifiwe. Alijua huyu ni mwana wa Mungu ambaye ni chaguo lililo bora, mimi nitaelekeza haja zangu kupitia kwake zifike juu mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeye hakuambia Yesu mambo ambayo alikuwa anapitia. Bwana asifiwe. Licha Yesu, yeye alijua wote yale walikuwa nayo ndani ya mioyo yao. Bwana asifiwe. Maana yeye ni mwana wa Mungu ambaye anaenenda na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Anafundishwa na Roho Mtakatifu jinsi ya kuenda. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu aliongoza Yesu Kristo kwenda kuokoa huyu Martha kwa nyumba yake. Bwana asifiwe. Ndiposa Mariamu yeye akajua kupitia huyu niko salama. Bwana Yesu asifiwe. Salama, niko salama, nikiwa na Yesu niko salama. Salama, salama, niko salama, nikiwa na Yesu niko salama. Kweli salama, niko salama, nikiwa na Yesu niko salama. Salama, salama, niko salama, nikiwa na Yesu niko salama. Bwana asifiwe. Huyo ni Mariamu. Mariamu alijua haya yote yatapita, lakini nikiwa nimejificha ndani ya Yesu niko salama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu mama ambaye anaitwa Martha alikuja akafika wakati wa manunguniko yake hiyo mengi, akanungunika. Lakini wakati Yesu alijua hizi si tunda za Roho, aliona ni vema amuonyeshe njia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Je, wewe unajua tunda ambazo zitakuelekeza jehanamu? Hizo ndio tunda ambazo Martha alikuwa nazo. Martha alikuwa na hizo tunda ambazo zilikuwa za wivu. Martha alikuwa mama wa wivu. Ukiona ule mama ananungunika, ananungunika kwa kila kitu, anakuwa distracted na kila kitu, anajua yeye si mtakatifu. Bwana asifiwe. Huyo ndio mama anakuwa na wasiwasi hata na simu. Akipigiwa simu ako na wasiwasi, lazima aende ajifiche kwa choo. Bwana asifiwe. Anaogopa maana anajua hiyo simu si nzuri. Bwana asifiwe. Lakini Yesu alituliza hayo yote. Bwana asifiwe. Akamwambia Martha, ninaona vile unahangaika ukinung'unika, lakini kuna jambo moja ambalo hauna. Bwana asifiwe. Ambalo kwa sababu hauna ni lazima ukubali ulitafute lililo bora. Bwana asifiwe. Akamwambia, hakika haya yote umefanya, umenikaribisha, ndio umekuwa mama mkarimu, ndio, lakini kuna neno moja ambalo haliko ndani yako. Bwana asifiwe. Ambapo akamwonyesha ya kwamba Mariamu ndiye aliyechagua chaguo lililo bora, nalo halitaondoka ndani mwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Martha alipofika mahali pale akafikiria amesema yaliyo mema yote ilikuwa ni bure mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ndiposa tunaona akianza kuambiwa ya kwamba lazima achague lililo bora. Bwana asifiwe. Nayo hii wiki sisi ni wakina Martha ambao tuko kanisani, tuliokolewa miaka sijui ngapi, tunasema tuliokoka sijui mwaka gani. Bwana asifiwe. Si mnasema hivyo? Hata saa hii mimi nikikuja hapa nikiwa MD huko Neema, kama sina lile chaguo lililo bora, siku ikifika ya kura ninasema hawatanitoa. Bwana asifiwe. Mimi ndio Nehema. Mimi ndio Nehema, lakini ole wangu. Ole wangu. Maana Mungu anafanya mambo yake kulingana na mapenzi yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo viongozi, wacha tusikwamilie kwa hizi viti. Viongozi, wacha tusikamilie hizi viti. Mimi nilikuwa treasurer wa Mama Assembly, nikakuwa karani, nikarudi, nikafika mahali nikaona mambo hayako mzuri. Bwana asifiwe. Nikajioji kwa moyo wangu, nikaambia Mungu sitaendelea kukaa kwa madhabahu, maana haya madhabahu ni matakatifu. Naye shetani kuna mahali ameniandaa sana, ambapo lazima mimi kama mke nirekebishe. Bwana asifiwe. Niliweza kuambia mchungaji aliyekuwa mahali pale ya kwamba huyu mama ninaomba ashikilie hii kazi. Bwana asifiwe. Sio kwamba siku singefanya, lakini kuna maneno ambayo ukimjua Mungu naye ukiona imekusongea sana, ni vizuri keep distance kutoka kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu, nilirudi tu pale kwa praise and worship. Nikakaa mahali pale, nikirudi nikingojea Mungu, nikiomba Mungu akafanya njia kwa yale ambayo ilikuwa inanifanya kuwa kikwazo kukaa kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Nililia nikanyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu, nami nikamwambia mimi ni chombo chako, sitaki kuwa Martha ambaye aliokoka lakini anaendelea kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Anaendelea kulamba matapiko. Bwana asifiwe. Hakika wapendwa, Mungu alitenda mema. Mungu alitenda mema, ndiposa mimi hupenda sifa. Sifa ni njema. Sifa ni njema, lakini ukizisifu kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Mimi nilikaa kwa vijana, nikakaa mahali pale tena, wakaona pia tena warudi kulipo uongozi wa praise and worship. Bwana asifiwe. Na nikakubali kutembea na praise and worship, maana hiyo hata hilo ndio lilikuwa ombi langu kutoka kitambo. Bwana asifiwe. Nimekaa na vijana, nimekaa na vijana wakiniinua katika utukufu kupitia nyimbo na tenzi. Bwana asifiwe. Na Mungu alitenda njia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu alinibadilisha, akaniondoa kuwa Martha, nikarudi kuwa Miriamu. Bwana asifiwe. Mimi huwa siogopi kusema kwa sababu Mungu alinitendea. Mkitembea neema, wana neema unaweza mwambia hakika ya mji Mungu alimtendea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu Martha ndio mimi nimekuja siku ya leo ya kwamba tunataka tuchague kilicho bora. Nimefika hapo na mambo ya Martha. Bwana asifiwe.